Wazazi kuna maisha waliishi wao, waliishi wazazi, na bahati mbaya wakati wanaishi yale maisha hawakuyapenda, yaliyo yani kama liko mikiki mikiki mingi, lakini ukija kuchunguza kiundani yale maisha mikiki mikiki mingi ndio wamewafanya leo kuwa wazazi ambao wanaweza kununua smartphone, kununua TV, kununua kila kitu.
Wao.
Kwa bahati mbaya wengine wameapa kabisa kwamba hataki mwanaye aje kuishi maisha kama yale aliyoishi yeye.
Yeye ambayo maisha ambayo hayana TV, hayana simu.
Yaani yana ugumu ugumu fulani hivi, sio unapewa kila unachokitaka. Maisha ambayo unaumia alafu unajificha kwa mama yako, unaogopa. Unakumbuka maisha yale? Sasa wanaona hapana, mimi maisha ambayo upati kila unachokitaka nyumbani. Maisha kipindi kile mzee Jangala, nakumbuka saa 3 unaenda kulala, hamna kisha Jangala na jongo unaenda kulala. Maisha fulani hivi alikuwa tuliishi. Lakini kwa bahati mbaya sasa ukija kufuatilia yale maisha ndio yametufanya sisi leo hii kuwa hapo tulipo, na tunayachukia na tumeamua kuwapatia sasa watoto wetu maisha ambayo sisi tunayapenda. Ambacho tunakosea ni kitu kimoja tu kwenye maisha, kuna stage kubwa mbili. Kuna stage kubwa ya kupanda na kuna stage kubwa ya kuvuna. Kama kwa mkulima vile. Mkulima ana kipindi cha kupanda na kipindi cha kuvuna. Kipindi serious hapo ni kipindi gani tulizane ndani? Cha kupanda au cha kuvuna?
Cha kupanda.
Nadhani kipindi cha kupanda tukikuwa mvivu, si ndio hivyo?
Mm.
Kipindi cha kuvuna unaweza kuwa mvivu kidogo, lakini sio cha kupanda.
Sio cha kupanda. Si utavuna nini sasa wakati hujapanda?
Juzi nilikuwa naongea na watoto wadogo, akaniuliza, "Mwalimu, hebu nipatie madhara ya pombe." Mwanafunzi aliniuliza hivyo. Na alikuwa na ushahidi wake kwa sababu kuna watu wanawaamini wanakunywa nini? Wanakunywa pombe.
Sasa.
Nikamwambia mimi kwa uzoefu wangu mimi mdogo, wanafunzi wote walioanza masuala ya vilevi wakiwa shuleni, wengi mwisho wao sio mzuri, ila kuna watu wameanza vilevi wakiwa watu wazima kwenye ofisi zao, pamoja na ulevi wao, maisha yao yanafanyaje? Yanaenda. Kwa nini? Huyu mwingine ameanza kilevi muda wa kuvuna, yule mwingine ameanza vilevi muda wa kupanda. Kwa kama kuna muda wa kuwa very sensitive hapa, sio muda wa kuvuna, ni muda wa kupanda. Sasa tupo kwenye nyumba moja ambapo kuna watu wawili, kuna mama na baba wanaovuna, alafu kuna mtoto anafanyaje? Anapanda. Kumbuka zile tabia ambazo mtoto anazianza nazo utotoni, huku juu zinafanya kitu kimoja tu, nazo zinakuwa zinaongezeka. Mzazi mwenye akili timamu abidi ajiulize, hii tabia ya mwanangu kupenda games, kupenda kuangalia TV, akiwa mkubwa itamsaidia kitu gani? Kwa sababu anapanda na kuna sayansi ya tabia kwamba ubongo una tabia ya kuoperate kwenye automatic mode. Ubongo haupendi mikiki mikiki, unajua kabisa. Ubongo unapenda kuoperate kwenye automatic, unapenda kufanya kitu ambacho kimerudiwa rudiwa mara nyingi. Kikirudiwa mara nyingi, ubongo unasema yes, hiki ndio anachokipenda muhusika, unaanza kuoperate automatic. Swali la msingi, mtoto huyu ambaye anapenda games kila siku, katuni kila siku, ile tabia akikuwa mkubwa itamsaidia aitomsaidia? Kwa hiyo kikubwa ambacho wazazi inabidi wafahamu ni kitu kimoja, kwamba sisi tunavuna, wao wanapanda.
Na hapo hapo Bwana Mahundi, kabla hujaendelea, umri wa hawa watoto ambao wanapenda hivyo vitu, kwa uzoefu wako wanakuwa ni umri kuanzia miaka mingapi?
Samahani, samahani kidogo, atalijibu hilo swali lako, lakini hapa amezungumzia umri wa kuvuna na umri wa kupanda, na amesema kabisa kwamba wazazi ndio umri wao wa kuvuna, lakini watoto umri wao wa kupanda.
Kupanda.
Swali ambalo nimekuwa nikijiuliza kimya kimya kwamba anayepanda wakati ule ni mtoto ama ni mzazi?
Sawa sawa. Kazi kubwa ya mzazi katika maisha, mzazi ana kazi nyingine kubwa. Mzazi kazi kubwa ni kumsaidia mwanaye, kumsaidia mwanaye kuja kuishi. Ndio kazi kubwa ya mzazi, kumsaidia mwanaye kuja kuishi hata kama yeye akiwa hayupo. Kazi kubwa ya mzazi ni kumsaidia mwanaye kuwa na tabia zitakazomsaidia mwanaye. Hiyo ndio kazi kubwa. Hata sisi wazazi wetu kwa kujua kutokujua, leo hii mambo mengi tunayafanya ni tabia za wazazi wetu, kwa kujua au kutokujua, tumejifunza hizo hapo. Kwa hiyo anayepanda mzazi anatoa blueprint, anatoa ramani, mtoto anafuata. Kwa bahati mbaya malezi ya zamani yalikuwa kidogo simple. Kwa sababu gani? Mtaa ulikuwa una support malezi. Mtaa ulikuwa una support malezi.
Malezi.
Leo hii malezi ni magumu. Kwa sababu gani? Mtaa upo against na malezi. Mama anaweza kawa mzuri, baba kawa mzuri, lakini mtaa ukawa unamvuruga mtoto. Kwa point yangu, malezi ya sasa hivi ni taaluma zaidi kuliko zamani.
Zamani kwanza tu kazaa tu kashangaa mwanao anaenda kwa sababu gani? Mtaa una support. Mali jamii ina support kwa sababu it takes a village to raise a child.
Jamii
Ni kijiji kizima kinashiki kumzea mtoto huyu mmoja. Sasa hivi malezi, vipindi kama hivi ni muhimu sana, inabidi virekodi visikilize, ni taaluma kabisa, sio kitu cha kunani huyu. Unaweza kushangaa mwanao huyu ukamwona kawaida, kumbe kuna mwenzako ana shida kama hiyo, mkashia zile shida ukamsaidia mwanao. Lakini ushahidi unaonyesha kwamba wazazi wengi wa sasa hivi wenye uchumi wa kati na uchumi wa juu, wengi wengi wanajichimbia shimo kwenye watoto wao. Hii tunaongea smartphone, tunaongea nini? Ni wazazi wenye uchumi wa kati wa juu. Hizi wifi tunasema wazazi wenye uchumi wa katikati, uchumi wa juu. Wengi, mimi ni mwalimu nafundisha, watoto wengi wana changamoto.